Basi msikilizaji wangu wa Pendo TV, na kukaribisha katika kipindi cha masaa ya kumrudia Mungu. Jina langu ni Mchungaji Daktari Philemon Paul Mwalo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hiyo ndio furaha niliyo nayo ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Basi nataka tusome neno katika kitabu cha Esther mlango wa 6 mstari wa 13. Katika lugha ya Kimombo inasema, And Haman told Zeresh his wife and all his friends everything that had befallen him. Then said his wise men and Zeresh his wife unto him, If Mordecai be of the seed of the Jew, before whom you have begotten to fall, you shall not prevail against him, but shall surely fall before him. Kwa lugha ya Kiswahili inasema kwamba basi Haman akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno alilolipata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, kiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Uyahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Na tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu, asante kwa andiko ambalo tumelisoma. Mungu ukalipake mafuta, kalitie pumzi, napoondoka libariki, liinue, lifungue. Chukua usukani, ee Mungu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Kwa hivyo mpendwa, ninakukaribisha kwa ujumbe unaosema ya kwamba usiguze mtumishi wa Mungu, touch not a man of God. There are men and women whom God has set apart for his divine purpose. His prophets, servants, and anointed vessels. Scripture warns clearly as per Psalm 105 verse 15. Ndugu yangu, dada yangu, neno la Mungu linatuonya waziwazi ya kwamba usiguze mtumishi wa Mungu ama mpakwa mafuta wa Mungu. Na ile unaweza soma katika Zaburi 105 mstari wa 15 ambapo inasema, touch not my anointed and do my prophet no harm. Usiguze mpakwa mafuta wa Mungu wala usimdhuru. To touch a man of God is not just to lay physical hands, but to oppose slander, plot against or undermine what God is doing through them. In our text, Haman, filled with pride and hatred, planned to destroy Mordecai, a man who feared God. But what he didn't know was that you cannot fight a person whom God has chosen. The battle is not with the man, but it is with God himself. Hile andiko tumelisoma mpendwa, ni kwamba hapa kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Haman. Na huyu Haman hakuwa Mwisraeli, alikuwa amechukia Mordekai na alikuwa anapangia Mordekai mabaya, na yeye ndiye alikuwa karibu sana na mfalme. Na kwa hivyo akaona vile alikuwa mkaribu sana na mfalme, akaweze kuchukia Hamani, akaweze kutaabisha Hamani. Kumbuka Haman hakuwa anaingia katika nyumba ya mfalme, wala hakuwa anaingia pita pale gate. Haman ni mtu aliyekuwa akiketi pale lango, hangeliweza kuingia kwa sababu hakuwa anaruhusiwa. Lakini huyu Haman alikuwa na cheo, na akaona venye ako na cheo anaweza kutaabisha Haman, kwa sababu huyu Haman hakukuwa anamuinamia. Huyu Mordekai hakuwa anamuinamia. Haman alitaka kila mtu amuinamie hata pale kwa gate. Na kwa hivyo mpendwa, wakati alikuwa anapanga mabaya kuhusu Mordekai, Mungu naye alikuwa anawazia Mordekai mema, kwa sababu Mordekai ni mtu wake. Wewe ukiwa mtu wa Mungu, unamtumainia Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu atakuwazia mema, Mungu atakupangia mazuri. Na kwa hivyo God defends his own. Mungu huwa anatetea walio wake. Mordecai was a gatekeeper, seemingly insignificant, but his faithfulness was not hidden from God. Huyu Mordekai alikuwa tu mlinda lango, ambapo hakuwa muhimu sana machoni pa watu, lakini kwa Mungu alikuwa mtu muhimu. When Haman plotted against him, God was already arranging divine remembrance for Mordecai. Wakati huyo Hamani anapangia Mordekai mabaya, naye Mungu akafanya maajabu ndani ya moyo wa mfalme. Mungu akaweka ya kwamba mfalme akaweze kumkumbuka kwa yale mazuri aliyekuwa amefanya hapo awali. And when you read Esther chapter 6 from verse 1 and 2, the king could not sleep. Ukisoma Esther 6:1 hadi 2 inasimulia kwamba mfalme angeweza kulala hata hiyo usiku, alikuwa anawaza, anawazua, anafikiria sana. That sleepless night was divinely orchestrated. God was fighting for Mordecai behind the scenes. Hiyo kukosa mfalme kukosa kulala usingizi ilikuwa ni kwamba Mungu anapigania Mordekai mtu wake, na Haman hakuwa anajua hiyo na angeweza kujua, kwa sababu aliye nyuma ya kila mtu wa Mungu ni Mungu. Whoever is within the vicinity of a man of God is God, and the presence of God is never witnessed by somebody who is in the physical. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ya mwili inakuwa ni ngumu kuona, na hivyo ndivyo ilivyokuwa na Haman, ya kwamba alikuwa kimwili, alikuwa mtu ambaye amche Mungu, na basi hakuwa angeweza kujua jinsi vile Mungu alikuwa anapigania Mordekai na kile Mungu alikuwa anampangia. When you read Exodus chapter 14 verse 14, Moses said, "The Lord shall fight for you and you shall hold your peace." Musa aliweza kuambia Waisraeli ya kwamba Mungu atatupigania na nyinyi msimame wima. Hapo mpendwa, ni wakati Waisraeli walikuwa wametoka Misri na wamefika hapo katika Red Sea, na pale wakafadhaika kwa sababu waliona Wamisri wamekuja, Farao na farasi zake na magari zake na jeshi lake, wakapanic. Lakini Musa aliwaambia ya kwamba Bwana atawapigania, nyinyi mnahitaji kusimama tu mkatulie. Dear listener who is listening to me, wewe unayenisikiliza, kila mtumishi wa Mungu, kila mtu anayemcha Mungu, ni Mungu huwa anampigania. Unaweza kumwona jinsi vile unavyomuona, unamweza kumweka katika kiwango chochote ambacho utamweka, lakini jua ya kwamba ni Mungu anayempigania. When you are a man or a woman of God, walking in obedience, you don't need to defend yourself. God becomes your defender, your advocate and your shield. Wakati wewe ni mtumishi wa Mungu na unaamini Mungu, hauhitaji mtu akupiganie. Ni kwa sababu Mungu ndiye atakayekupigania. Mungu ndiye atakuwa advocate wako, Mungu ndiye atakuwa ngao yako. Na kwa hivyo usicheze na mtu wa Mungu. To oppose God's servant is to invite destruction. Pendwa, wakati wewe unapinga mtumishi wa Mungu ama mcha Mungu, jua ya kwamba unakaribisha shida na matatizo kwako, ama unakaribisha uharibifu.
Haman's downfall was not from any physical battle. Kuanguka kwa huyu jamaa anaitwa Haman haikuwa vita vya kimwili. It was the spiritual consequence of touching what God had sanctified. Ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaguza kile Mungu mwenyewe alikuwa ametakasa. Na ni nini hiyo? Ni Mordekai. Mordekai alikuwa anaguza Mordekai, na ajua kwamba Mungu ametakasa Mordekai, Mungu amemtenga na Mungu anamtambua. He built a gallows to destroy Mordecai, but he was the one hanged upon it when you read Esther chapter 7 verse 10. Ukisoma Esther mlango wa 7 mstari wa 10, huyu Hamani alijengea Mordekai mnara ya kumtia kitanzi, ya kumuua. Lakini maajabu ni kwamba Mungu alibadilisha ile mnara Haman alimjengea Mordekai, hiyo hiyo mnara ndiyo Haman mwenyewe alinyongewa. Therefore, I've come to remind you or to tell you, dear listener, touch not a man of God. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza, ya kwamba usiguze mtumishi wa Mungu, usiguze mcha Mungu, mtu anayemtumainia Mungu kwa vyovyote vile. Mpendwa, it's a time bomb. Usiwahi kuinuka kinyume naye, usiwahi kumguza, kwa sababu anayempigania ni Mungu. Psalm 34 verse 21. Evil shall slay the wicked, and they that hate the righteous shall be desolate. Zaburi 34 mstari wa 21 inasema ya kwamba maovu yataangamiza mwenye dhambi. Na kwa hivyo maovu yenye Haman alikuwa akifanya ndiye iliyomwangamiza, kwa sababu wakati alikuwa anaingilia Mordekai mtumishi wa Mungu na Waisraeli kwa jumla, akipanga jinsi vile inatakana wauawe wote, ilikuwa ni mabaya alikuwa anawapangia. Venye unaweza kupangia mtu mabaya, kupangia mtumishi wa Mungu mabaya ya kwamba akufe kwa sababu amekukera, kwa sababu humpendi, kwa sababu moja ama nyingine. Jua ya kwamba mpendwa, hiyo mipango unayopanga Mungu anaona, na Mungu ndio ngao ya huyo mtumishi wa Mungu. Mungu ndio ngao ya huyo mcha Mungu ambao unampangia mabaya. God honors those who honor his servants. Mungu anaheshimu wale wanaoheshimu watumishi wake. While Haman was plotting, God was lifting Mordecai. The same Haman who planned his destruction was later commanded to honor Mordecai publicly. Ndugu yangu, dada yangu, while Haman was plotting, God was lifting Mordecai. Wakati huyu Haman anapanga jinsi vile Mordekai na watu wake wa Israeli watauawa, hapo hapo ndipo naye Mungu alikuwa anapanga kuinuliwa kwa Mordekai. Yaani ujue ya kwamba Mungu sio Athumani, Mungu sio mwanadamu, Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu. Na kwa hivyo kama wewe utaenda kinyume na mtu wa Mungu, jua utakuwa unaenda kinyume na Mungu. And therefore that is when Haman was plotting the downfall of Mordecai, God was plotting his lifting. Just the way the word of God says in Jeremiah 29:11 that the plans I have for you are good plans. Jeremia 29:11 inasema, mipango ninayokupangia juu yako, ninayokuwazia ni mipango mizuri. Mungu anatuwazia mipango mizuri. Mungu hatuwazii mipango mibaya. Na yule ambao Mordekai Haman anapangia Mordekai mipango mibaya, Na Mungu anapangia Mordekai mtu wake mipango mizuri. Sasa hizi mbili gani itakayotimia? Ni ya huyo Hamani ama ni ya Mungu anayopangia Mordekai? Na tunaona kwamba Mungu ile anapangia Mordekai ndio ile iliyofaulu, ndio iliyokuja ikaangamiza Haman. Haman ambaye alikuwa anapangia Mordekai mabaya. The same Haman who plotted his destruction was later commanded to honor Mordecai publicly. Honor huyo Haman ambaye anapanga jinsi vile Mordekai atakauawa na watu wake. Huyo huyo ndio Mungu aliamrisha kupitia mfalme ya kwamba akaweze kutembea na kutangaza jinsi vile Mordekai ambaye alikuwa anampangia mabaya anaenda kuinuliwa. Now you can imagine ya kwamba yule adui wako ndio tena anatumiwa wakati wa kuinuliwa kwako. Romans chapter 8 verse 31, it says, if God be for us, who can be against us? Hiyo andiko linasema ikiwa Mungu ako upande wetu, ni nani atakuwa kinyume nasi? Na hapo ndio unaona kwamba hakika Mungu alikuwa upande wa Mordekai, na yule aliyekuwa kinyume alikuwa Haman. Na neno la Mungu limesema ikiwa Mungu ako upande wako, nani atakuwa kinyume? Yoyote ambaye hako kinyume atakutana na nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe atamshughulikia jinsi vile Mungu alivyoshughulikia Haman ambapo alikuwa kinyume na Mordekai, na ile mapigo alikuwa amepanga juu ya Mordekai ili aangamize Mordekai na watu wake wote wa Israeli. Hayo mapigo yalimrudia, na ilimrudia kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Na ndio neno limesema Mungu akiwa upande wako, nani atakayekuwa kinyume? Ndio sababu mpendwa, tilia maanane sana, usiguze mtu wa Mungu, usiguze mtumishi wa Mungu, usiende kinyume na mtumishi wa Mungu, usidharau mtumishi wa Mungu, usipangie mtumishi wa Mungu mabaya. Nataka nikusimulie kile kiliyotendeka katika Ufalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 17, ya kwamba wakati mpendwa unasimama na mtumishi wa Mungu, wakati unasimama na mpako wa mafuta wa Mungu, Mungu huwa akuachi na Mungu huwa anakusawadia. When you stand with a man of God, God does not leave you. God rewards you. God makes sure that when you support the work of the kingdom, you align yourself with the divine blessings. Wakati unasimama kabambe na kazi ya Mungu, Mungu anaachilia baraka zake. Remember the Shunammite woman in 2 Kings chapter 4 verse 8 to 17. The Shunammite woman realized that this man who passes here is a man of God. Yule mama ambaye alikuwa mama wa Shunemu, yeye alikuja akajua ya kwamba huyu anayepita hapa ni mtu wa Mungu, ni mtumishi, na aliweza kushurutisha mume wake akimwambia kwamba huyu anayepita hapa ni mtu wa Mungu, tumjengee chumba ambacho anapopita hapa atakuwa akikaa ndani, na wakati ambao anatoka kule pia anakaa ndani akienda zake. Remember the Shunammite woman. She honored the man of God, and God rewarded her with the impossible that had been in her life. That is, God broke her Infertility. Huyu mama wa Shunemi ni mama ambaye alikuwa tasa katika maisha yake, na ni kwa sababu aliweza kugundua ya kwamba Elijah alikuwa mtu wa Mungu na kamheshimu na akashurutisha mume wake wamjengee nyumba, na kweli wakafanya hivyo. Na basi kwa sababu walifanya hivyo, naye Mungu kupitia mtumishi wake Elijah aliweza akavunja ile utasa ya kutokuwa na mtoto na akamsawaidia mtoto mvulana. Kwa hivyo mpendwa, jua ya kwamba wakati ambao unatendea mtu wa Mungu mema, Mungu hatakuacha. Gharama huyu mama aliingia, mama wa Shunemi, haikuenda bure. Hiyo ilifanya naye akapokea mtoto. Kumbuka, kama kuna wale walikuwa wamemchekelea yeye ni tasa, kama kuna wale walikuwa wamemsema anakula chakula na faida na mambo mengi yenye mama tasa anaweza kuambiwa, sasa waliaibika wakati Mungu alimbariki na mtoto mvulana. Na kwa hivyo ndio sababu nimekuja nikuhatarishe ya kwamba usiende kinyume na mtumishi wa Mungu, usiongee vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu. Badala ya hiyo, simama na mtumishi wa Mungu, mtendee mema, naye Mungu hatakusahau. Pendwa, kumbuka tu huyu mama, wakati Ibilisi alikuja tena akaiba baraka zake, aliiba kivipi? Yule mtoto mmoja mwenye Elijah alimtabiria kwamba atamzaa, alikuja akaaga. Na vile alikuja akaaga, huyu mama tena alienda akatafuta mtumishi wa Mungu Elijah. Na Elijah aliweza kukuja na akapanda kwa ile nyumba yake yenye alijengewa, na hapo aliweza kuomba na uhai wa mtoto uliregeshwa. Na kwa hivyo Ibilisi hakufaulu kunyang'anya baraka za huyu mama, kwa sababu alikuwa amegharamika, amesimama na mtumishi wa Mungu. Na kwa hivyo mpendwa, badala ya kwenda kinyume na mtumishi wa Mungu, ninakusihi simama na mtumishi wa Mungu, mtendee mema. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Na ikiwa utakuwa na roho ya Haman ya kutaka kudhulumu mtumishi wa Mungu na kumtendea vibaya na kumwendea kwa waganga, kumwendea kwa wachawi, ukifikiria utafaulu, mpendwa, utapokea mabaya. Mungu mwenyewe atahakikisha yale mabaya unapangia mtumishi wa Mungu yamekurudia jinsi vile ilivyorudia Hamani. Na kwa hivyo mpendwa, jihadhari. Nimekuja ili ukaweze kuerefuka. Na unawezaje kujua huyu basi ni mtumishi wa Mungu? Signs that a man is anointed by God. Not everyone who holds a title is truly anointed, but here are marks of true man of God. Hapa nataka mpendwa nikujulishe baadhi ya sehemu ambayo unaweza kuona na ukajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Unaposoma Mika mlango wa 6 mstari wa 8, kwa ufupi, they walk in humility. A man of God, there will be humility. Mpendwa, a man of God, there will be humility. And without humility, then you may cast a lot of doubt on whether this is a man of God or not a man of God, for one who lacks humility. And therefore, my brother, my sister, a man of God must have humility. Micah says, Even of late my people is risen up as an enemy. Ye pull off the robe with the garments from them that pass by securely as men averse from war. Lakini siku hizi mmeinuka kama adui za watu wangu, mwaipokonya joo iliyo juu ya nguo za hao wapitao salama kama watu wasiopenda vita. Usipende vita. Mtumishi wa Mungu hapendi vita, anapenda amani. Ya pili, the fear of God and life by his word. Mtu wa Mungu atakuwa na hofu ya Mungu na atakuwa na neno la Mungu, ambapo wakati atakuongelesha, roho ya Mungu yenyewe itakuwa inakuongelesha. It will be convicting you. The Spirit of God will convict you because the man of God has his word and the word of God is alive in him. And so the fear upon the man of God and the word of God's life in him are enough to tell you that this is a man of God. 3, they serve others rather than rule over them. Hawa ni watumishi sana, wanatumikia wengine kuliko vile wanavyojitumikia wenyewe, kumaanisha wanapenda wengine sana. They are at their service more than what they offer to themselves. Ya nne, they carry God's presence and produce spiritual fruits. Wanabeba uwepo wa Mungu na wanazaa tunda la Roho. Pendwa, kama ile hali nimekusimulia ya yule mama wa Shunemu ambaye alimjengea Elija, aligundua ya kwamba Elija amebeba uwepo wa Mungu, na kwa sababu aligundua kwamba Elija amebeba uwepo wa Mungu, hiyo uwepo wa Mungu ulijaa nyumba ya huyo mama na ukavunja utasa wenye ulikuwa juu ya huyo mama, na kwa hivyo ilizaa tunda la Roho. And therefore this is when you can know this is a man of God. When you recognize such a person, honor them, not as much, not as man, but as God's vessel. Wakati wewe unaheshimu mtumishi wa Mungu, mheshimu sio tu mwanadamu, mheshimu kama chombo Mungu anakitumia, na unamheshimu na heshima zote, na bila shaka Mungu atakubariki. God's anointed are protected by divine circle. Kwa hivyo ulinzi wa mtu wa Mungu ni wa Mungu. Ukisoma Zakaria 2:8, Zakaria 2 verse 8, he that touches you touches the apple of his eye. Unapoguza mtumishi wa Mungu ni kama unaguza booni ya jicho la Mungu, na huwezi kuguza booni la jicho ya mtu ni kwa sababu bila shaka atablink. Na kama hivyo ni kuguza booni ya jicho la Mungu, hiyo inamaanisha no witchcraft, no gossip, no demon, no plot can prevail against God's anointed servant. Even when they appear cornered, God will always make a way for escape. Inamaanisha kwa vyovyote vile Mungu atapigania mtumishi wake, na hakuna vile ambapo nguvu za giza zitamlemea. Like Daniel in the lion's den and Joseph in prison, God's favor covered them because they were chosen. Kama vile Danieli wakati alitupwa katika shimo la simba, Mungu aliachilia malaika wakafunga vinywa vya simba na simba halikumdhuru. Naye Yusufu katika gerezani, Mungu alishuka na akampa kibali, na hata Yusufu akafanya kuwa mkubwa pale gerezani.
God will always protect his servant. Mungu kila wakati atalinda mtumishi wake. Na kwa hivyo I want to give you just a few examples and then we wind up. Nataka kukupa mfano kidogo na tukamalize. Many have spoken or acted against a true servant of God and lost peace, progress or favor. Wengi wameongea kinyume na watumishi wa Mungu asili, wakakosa amani kwa maisha yao, wakakosa kuendelea, wakakosa kibali na hata wakashikwa na magonjwa hatari hatari. Others who stood by God's servant received breakthroughs and divine promotion they didn't expect. Na wale waliosimama na watumishi wa Mungu waliweza kupata upenyo ambao wangelipata na hata wakainuliwa. Never join the company of Haman, always be in the company of Mordecai. Nimekuja kukuambia usikue katika kikundi cha Hamani anayechukia watu wa Mungu, lakini kuwa katika kikundi cha Mordekai ambao ni mcha Mungu. Kwa hivyo ninamaliza kwa kusema Haman's wife and the wise men said wisely, if Mordecai be of the seed of the Jew, before whom you have begun to fall, you shall not prevail. Huyo mke wa Haman alimwambia, kama huyu ambaye unapiga vita naye ni Myahudi, hautashinda. This means once God's hand is upon a person, no one can bring them down. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, hakuna anayemweka chini. Beloved, don't fight God's anointed. Usipigane na mpako wa mafuta ya Mungu. Pray for them, support them, and walk in unity with them. And if you are the one God has called, stay humble, for the same God who defended Mordecai will defend you. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nyenyekea. Yule Mungu aliyepigania Mordekai naye atakupigania. Na kwa hivyo mpendwa, ninataka kumaliza na kusema ya kwamba may God anoint you, may God meet you at the point of your need. You may have been listening to this message na kuwa kusikiliza huyo ujumbe na unataka kumpokea Kristo Yesu, umwishie huyu Mungu. Sema hii ombi nyuma yangu, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante, nimesikia neno lako. Ninaomba ee Mungu unisamehe dhambi zangu zote na futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia dakika hii nakataa shetani na kazi zake zote, na mkaribisha Yesu kwa maisha yangu. Ee Mungu, asante ni kwa sababu umeniokoa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Kama umeomba hiyo ombi, basi wewe umeokoka. Ukienda kanisani, shuhudia. Pale nyumbani, shuhudia. Na wewe ambao ulikuwa unatazama, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu mtazamaji na msikilizaji wa hii kipindi ya masaa ya kumrudia Mungu. Mungu, namkabidhi mikononi mwako hitaji aliye naye, shuka umtendee, fungua maisha yake, fungua fedha zake, fungua nyumba yake, fungua biashara yake, kambariki, kamuinue aliye mgonjwa. E Mungu, naikemea roho ya magonjwa katika jina la Yesu, ninaomba uponyaji. E Mungu, shuka, tenda mema, sifa zote zikurudie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Asante kunisikiza, na Jumamosi saa 2:30 jioni tukutane tena, na najua Mungu atakubariki. Shalom.